Ibrahimu alienda, alipiga ambush, akatoa spoil of the war, na sisi tukapiga ambush. Yule mzee tunayetaka kumuiga kwenye zaka, tunayetaka kumuiga kwenye zaka, uwe makini, utakuwa muuaji. He did the ambush wakati anamwokoa Lutu. Alipiga watu, akachukua mpunga, akachukua nani. Okay, kwa hiyo na sisi tukaibe. Tuache na hiyo. Okay, yule mzee hakuwahi kutoa zaka ya mapato yake. Maisha yake yote. Na yule mzee hakutoa mara mbili. Na alikuwa na mifugo, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na dhahabu, alikuwa na fedha. So don't just copy, read everything before you create a doctrine. Lakini sisi tunasomewa tu kamstari, tuna pi, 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 leteni zaka za kamini galani ili iwepo mahali pa kule. Wewe kwenye kanisa lenu mna gala gani? Anyway. Sababu gala ni mahali pa kuwekea nini? Nafaka. Anyway, read everything. Okay, tutagusa hata Yesu mbele. We're talking about salvation. So, hebu endelea pale ulikuwa umeishia mahali. Pay attention to everything. Na shida yetu ni kunyofoa mistari. Waandishi walikuwa makini wakati wanaandika, hawakuwa wamechanganyikiwa. Unajua the Bible kwanza ni literature material. The different na literature zingine ni kwamba it has a special unique message. Lakini reading yake sio tofauti na kusoma novel. You pay attention to details. Si ndio eh? Nimewaambia hivi, tunachambuaga vitabu vyetu vya literature shuleni vizuri kuliko Biblia. Ni Biblia peke yake ambayo unaweza ukaanza kusoma Mwanzo 3:15. Atampiga kisigino. Umeanzia wapi na kisigino? Unaenda Kutoka, hujawahi kusoma Kutoka 1, 2, 3, 10, unaanza 14, 14, utanyamaza kimya, naye Bwana atawapigania. What are you talking? Moja inasemaje? Unaenda Kumbukumbu la Torati 28, usomi hata moja au 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Umerash. 28 unaanza 13. Utakuwa kichwa wala utakuwa mkia, utakuwa juu tu wala utakuwa chini. Soma moja inasemaje? Ikiwa utaisikiza sauti ya ili ukome, ikiwa utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kushika yote nikuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zitakufuata na kupata. Soma kwanza kama unaweza kufanya. Lakini ukitaka kukaa chini ya hiyo covenant, soma chini yake anasemaje? Usipoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, na anasemaje? Ndipo laana hizi zitakufuata na kupata kama unataka kukaa kwenye hiyo covenant. Anasemaje? Nimesoma moja nikasema God forbid, utaoa mke na mwingine atalala. Nikasema what is this? Sasa magonjwa haya ya Misri yatakutafuta na kukupata mpaka atakapokuondolewa juu ya uso wa nchi. Is he talking to me? Me? No. Moses said, I'm writing this to you because of your stiff-necked. Watu wenye shingo ngumu. Mwamini hana shingo ngumu, wala hana moyo mgumu kwa sababu ameamini neno la Mungu. Moses wrote two laws, the law of the spirit of life and the law of sin and death. Wakristo wanaenda wanang'amua kila kitu pale badala ya kufanya rightly dividing the word of God. Unaangukia kwenye sehemu yaliyoandikiwa waovu wakati wewe sio mwovu. Na Yesu anasemaje? Ni heri mtu asifanye nini? Asimuige nini? Mtu mwovu kwenye mahubiri ya mlimani. So he was dividing the word that Moses spoke. Musa ameandika jino kwa jino. Mimi nawaambia ni heri mtu asishane na mtu mwovu. Because Moses also wrote about what? Forgiveness. The same book he was writing for believers and unbelievers. Sasa unameza kila sehemu kama vile inakuhusu. Rightly divide. Sawa? Ndio maana kuna kitabu kimoja kilikuwa ndani ya Ark of Covenant, kingine kilikuwa nje. Na akamwambia, why did I give you that? Sasa tuache huko, tutajifunza kwenye Principles of Bible Interpretation. Lakini twende kwenye mstari wa ngapi? Tulikuwa mstari wa ngapi? 10 na ngapi? Kwenye Hebrews 10. Hebrews 10, Waebrania 10. Kwenye kusat, tuishia kwenye kusat. He sat, alikaa.
Ah, yes. Sat down
Kwa amekaa maana yake kazi aliyofanya inatakiwa ifanywe mara hii moja.
mara moja. From that time, waiting till his enemies are made his footstool.
From that time, Okay. Actually, hiyo enemies who made its footstool ni description of what I'll explain later. Basically, that's preaching the gospel. That's how Christ take over the hearts of men. Tunapohubiri Injili, si ndio eh? Okay. That's how we deal with the enemy right now. Hatuendi msalabani. Msalaba umetupa, kufa na kufa kwake umetupa nini? Mamlaka ya kutrample upon the enemy, and that's why we preach the gospel na watu wanaokoka wanakuwa makao ya Mungu. Let's continue there. There is a way I derived that. Sawa eh? Lakini tuendelee, tutadili unayo huko mbele.
For by one offering,
How many offerings? Hiyo ni 14.
one,
By one offering amefanyaje?
he has perfected forever.
Is there perfection?
Yes,
Perfected. Pay attention to the word perfected. How long is this one perfected?
forever.
Forever. Si ndio?
Those, yeah,
Them that are sanctified.
being sanctified
Unajua maana sanctified maana yake made clean or without sin in this context. Okay, is a believer sanctified? Yes. How long?
forever.
Forever. Because it's not about kondoo. It's about Christ. So we can say by a believer is sanctified by one offering. And the power of that sacrifice is what? It perfects. How long is the perfection? Forever. Do we give daily something that perfects forever? No. So maana yake forever means the power yake ni kwamba it cannot lose value. Hiyo ndo maana ya kwanza. Si ndio eh? It cannot lose value. Au it cannot expire. Damu iliyokuwa ina expire ni ya wanyama. Si ndio? Nakumbuka eh? By giving a sacrifice of animal there is expiration date. Sawa. Kwa lugha rahisi, the sacrifice of Jesus, perfection yake haihitaji renovation. Kwamba tomorrow I'm going to do something. Maybe we can go, kwa sababu kuna remembrance of sin kwenye hiyo, si ndio eh? Kwenye animal. Twende verse 17. Same chapter. Unaweza ukaenda nyumbani ukarudia tena kusoma. Inasemaje? 17.
17. Then he adds, their sins and their lawless deeds I will remember no more.
He had. Okay, who is saying that? That is God speaking by his Spirit through Jeremiah. Ni Jeremiah 31 verse 31 to 34. Hiyo ndo mwandishi wa Ibrania amenukuu pale. Anasemaje? Their sins and unrighteous deeds. Is another person calling? Yeah. Their sins and their what? Iniquities. Hapa King James ametumia iniquities. Hiyo kwa inasema their unrighteous deeds, ndio?
Their lawless deeds
Lawless deeds. I will.
I will remember no more.
Unajua maana I will remember no more. Labda Kiswahili Kiingereza kikae hapo.
Never again.
I will no longer remember. Who is putting the promise there? Is it a believer or God? God. I will no longer remember. Okay. Now, who reminds God your sins? Hakuna kitu wa Kristo anapenda kama kumkumbusha Mungu kwao ni wao ni wenye dhambi. Na inaonekana ni unyenyekevu. Sasa, mimi ni mwenye dhambi. Sasa, mimi nimezaa wenye dhambi lini tena jamani? Anawaita watakatifu, alafu wenyewe wanasema mimi ni mdudu tu Bwana. Sifai mbele zako. Na nyimbo hatufai mbele zako Baba. Sasa, mimi nimekutakasa alafu ufai. You see this? Alafu akasemaje? Now, Naweza kusoma part B.
Now, where there is remission of these
What are these sins? Ndio eh?
sins, there is no longer an offering for sin.
So Christ is not offered twice, three times, or even more. It was offered once and the remissions of sin were provided.
So it is not God that remembers sins, it is people.
Ikihappen mtu ameanguka labda ame backslide in that situation. Sio kwamba yani mimi ninavyoona ni kama ameangukia
Sasa ku backslide. Anateleza. Sasa ameteleza hapo. Si anasimama anaendelea mbele. Mama ameuliza swali la msingi sana hapa. What? Okay. Maana yake anasema hivi, vipi kama Mkristo mwamini akitenda dhambi? Unachomaanisha eh? Okay, kwanza mwamini ana the gift of no condemnation. Hata kama hukumiwa kwa sababu ya dhabihu ya Yesu Kristo. Si ndio eh? Lakini haina maana sin haina consequences. Ukienda kuiba Kariakoo, hata kama Mungu amekusamehe dhambi, watakupiga na utakufa ukiwa mwana wa Mungu. Okay, niulize, mtoto wako akikosea anaacha kuwa mtoto wako? No. Lakini that will hurt you. You won't entertain that. You will deal with that. The reason we come to churches is to help us to grow spiritually. Because growing spiritually maana yake I'll more display the character of God as I eat the right kind of food. Shida ni kwamba mafundisho tunayokulaga hayatusaidii kukua ili tuache matendo machafu. Yanaturudisha zaidi kutuonyesha sisi ni wachafu, hatuonyeshi namna Kristo alivyotutakasa ili tuenende kama tulivyo katika Kristo. That's the problem. Ndio maana kwenye Waefeso 4 ameeleza sababu ya zile ofisi. Alitoa wengine 11, alitoa wengine kwa mitume na wengine kwa wanabii na wengine kwa wainjilisti na wengine kwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Akasema ili tuweze kumfahamu sana mwana wa Mungu. Shida ni kwamba mwana wa Mungu hafundishwi, sababu hiyo ndio nature yetu, alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. But if you are not giving the light of Christ, we'll never walk like him. Sawa? Alafu akasema ili tusiwe tena watoto wachanga. So the plan of God is, kwanza Mungu anachofanya anakusamehe dhambi kabisa na kukuondolea hatia kabisa, alafu anakuambia anza kuishi kama mtu asiye na hatia. So God is not expecting a believer to be walking in sin, kwa sababu his identity was changed when he believed. Ndio maana amepewa Roho Mtakatifu. Ndio maana mwenendo wake unaitwa nini? Tunda la Roho. Wagalatia 5:22. Tunda is not a source, it is a effect. Kwa Mungu alivyotuokoa, hajatuokoa akatuacha watupu, alivyotuokoa akatupa Roho. Lengo la kupewa Roho ni ili uishi kama Mungu, umdisplay yeye. Hicho ni kitu ambacho unaweza usikie kanisani kabisa. Ndio maana kwenye Filemoni 2, wakati Paulo anamwombea Filemoni 1:1:6, anasemaje? The communication of your faith may become effectual by recognizing, by acknowledging of every good thing that is in you in Christ. Hiyo acknowledgement of every good thing ndio inayokusaidia uwe na mwenendo mzuri. Sasa shida ni kwamba, na hiyo acknowledgement actually ni through teaching and prayer. Tutajifunza huko mbele kwenye spiritual growth. Teaching and prayer. Right teaching basically. Huwezi kufundishwa nguvu ya nyota umfananie Kristo.
Never, never.
Huwezi kufundisha kujiungamanisha na madhabahu umfananie Kristo.
Haiwezekani.
Huwezi kufundisha kukomboa laana za ukoo umfananishe Kristo. Unakumbushwa asili ya mzee Melayeki na Mole na Lukumai na Shayo eti umfananie Kristo. We teach believers how they have the identity of Christ in them so that they can walk. Ndio maana inaitwa nini? Walk. Mwenendo. Ili tuweze kuenenda kwayo. Sawa? So a believer anavyo mature ana put aside unrighteous deeds. Sawa? So hiyo hata hilo neno acknowledging katika ujuzi wa kila kitu chema. Neno acknowledge pale ni neno la Greek epignosis. Epignosis ni realization. Sio akili tu ya kawaida, ni exact precise knowledge. Ni kama anavyojijua kama mimi ni mwanaume. Siamke asubuhi nachanganyikiwa nivae dera au suruali. Because kwenye hilo eneo I have what? Epignosis. It control what I do. Sasa shida ni kwamba Wakristo wengi wakikosea wanakumbushwa asili ya dhambi, sio asili ya Kristo.
Let me give you practical. Hata lengo la kuandika nyaraka, waliandika nyaraka kwa makanisa yenye watu wenye madhaifu mbalimbali. Katika uandishi, recognition yao ya kwanza, soma nyaraka zote mwanzo, anasema anawaita watakatifu, waliotakaswa, waliooshwa. Kabla hajaanza kuambia mwibaji asiibe tena. Ina maana Efeso kulikuwa watu wanaiba. Lakini huku mwanzo ana recognize asili, kwa sababu asili ndio inayoamua what will do. Ndio maana Yesu alifundisha akaambia Wayahudi, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Shida ya watu wengi tunataka kuchange kwanza effect kabla ya kuchange source. Kwa Mungu anachotaka ni kwanza upokee roho wake ndani yako, alafu akwambia penda, usiibe, usiue, kwa sababu una capacity. Ndio maana Mungu akikuokoa anakupa na roho wake.
Yes.
Ndio maana kwenye Ezekiel 36 mstari wa 25 hadi 27 anaanza kuelezea habari za ahadi ya Roho. Mbele yake anasema hivi, huyo Roho mtakayempokea, he will cause you to walk in my laws and my statutes. He will cause, maana yake the Spirit first. Sasa wewe ukiambiwa wewe umelaaniwa, vunja laana za mababu, when will you start to recognize who you are in Christ? Many people know who they are in their parents, they don't know who they are in Christ. Kwa wanajua identity ya uongo, temporal, they don't know what they become in the new birth baada ya kupokea Roho. Umeelewa shida iliyo wewe? Kwa acknowledgement inasumbua kwa sababu we are not feeding Christ. Wewe nikwambie, you are what you eat.
Sure.
Ndio maana twende kwenye mfano, nape mfano wa hatari. Do you know kanisa la Korinto? Kama leo kanisa la Korinto lingekuwepo, maaskofu angelifunga. Umesoma vimeo vyao? That's bad examples. Mtu anamuita, anasema anatembea na mke wa baba yake. Sura ya ngapi hiyo? 5. Tungewaita leo hawa sio watoto wa Mungu kabisa. Soma sura ya kwanza, Paulo anavyo recognize. Actually, unapotaka kumsaidia mtu, ndo maana ukifanya jambo kama wewe ni mtoto wa kiume, anasema wewe ni mtoto wa kiume bwana. Maana I want you to do according to who you are. Eh? Unaona eh? Ndio maana hata mtoto wangu David anasemaga, I'm not a girl. Yani I don't wear, ana tabia anafundisha, I don't wear pink. I'm not a girl. Yani kinachomfanya asiwear pink ni kwa sababu anasema I am a boy. Umeona eh? Kwa ndo ile mentality tu ina affect choices zake. Why nowadays you don't cry? I'm no longer a baby. Okay. Wakorinto walikuwaje? Wale watu walikuwa wamevurugana almost everything. Mpaka kunena kwa lugha wametofautiana. Soma sura ya kwanza. Paulo hajawahi kucheza na identity yao. So you don't lose your identity when you miss. It's your identity, it's the reminder of your identity that will help you. Sio kama unaelewa eh? Ndio maana kwenye hicho kitabu, kwa maonyo ni mazuri lakini yasiondoe identity. Unawaonya sawa sawa na identity yao. Hakuna hata mmoja aliwaambia mtapoteza wokovu kwenye Wakorinto. In fact, hakuna kitabu chenye uhakika wa kukaliwa na Roho kama Wakorinto wa kwanza. Ni mara ngapi ametumia, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Angalia Wakorinto wa kwanza 3:16. Wakorinto wa kwanza 6:19. Si ndio? Wakorinto wa kwanza 6:17 ni hatari. Amesemaje? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Alafu akaanza kuambia utachukuaje mwili ambao Bwana ameununua ni upeleke kwa kahaba. You see? You understand that? So it is understanding the nature, who you are, that will propel a believer to walk out of unrighteous deeds. Matendo maovu. So it has to be a right fruit. Okay, what will the believer do when he do that? He has to stop doing it. Unajua kinachotusumbua kwenye akili zetu ni kwamba tumefundishwa mambo mengi. Ukikosea unaanza kwanza toba.
Shida ni kwamba hata definition ya toba ndo tunakoseaga. Unalia siku 10, unalia siku 3. Wengi wanalia na wanarudi. Sababu ukishalia haujapokea capacity, sababu you are not fed the right food. Ndio maana wachungaji wenye akili zao. Okay, niliwahi kukuta mtu mmoja and it is just absurd. Mtu dada amepata changamoto kanisani. Baada ya kupata hiyo changamoto actually ya uzinzi, ngoja nitumie hiyo mbaya zaidi. Uzinzi. Alafu akakutwa kanisani bwana, amekuja kanisani, alafu akawa ananena kwa lugha. Unanena kwa lugha wewe? Actually, sasa anajengwaje? Anenaye kwa lugha anajijenga. Sasa unataka anene kwa lugha gani? Kwa sababu kunena kwa lugha kuna kujenga katika asili yako. Yuda 1:20 nasemaje? Brethren, beloved, si ndio? Build yourself in your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Actually, tunaweza tukawa na muda mwingi wa kuchambua haya ambayo nimeyasema kwa haraka haraka. Lakini a believer should be taken back to the word of God and prayer. Hiyo ndio namna ya kumsaidia. Word of God and prayer. Actually, ni afadhali umchukue huyo mtu mwenye changamoto upige naye prayer marathon. Si ndio eh? Upige naye prayer marathon. Uombe naye, umfundishe, umkumbushe yeye ni nani. Hayo mambo hajayapokea katika Kristo alipoamini. Amepokea Roho mwema. Kwenye Warumi 5:5 anasemaje? Tumaini halitayarishi kwa sababu pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho, huyo Roho tuliyepewa sisi. So it is a reminder of who they are that will help them. Kwa maana yake Paulo, uandishi wa nyaraka ni maonyo. Si ndio eh? Ndio maana almost kila nyaraka kina maonyo juu ya mambo kadhaa. Kuna maonyo juu ya mafundisho na maonyo juu ya nini? Mwenendo. Na mengine ni mambo ya uongozi kama Tito, Filemoni na Timoteo. That's very important. That's very important. Kwa hiyo inawezekana kwenye mwamini akatenda dhambi. Mbona mnaniangalia kama mwamini? Yes. Si ndio eh? Ndio maana kuna mwibaji asiibe tena. Najua kuna dhambi unayofikiria. Mwamini hawezi kutenda dhambi ya kutokuamini kwa sababu ameshaamini. Si ndio? Lakini anaweza akasema uongo. Sio? Si ndio? Kilichomfanya awe mwana wa Mungu sio kwa sababu aliacha uongo. Kwa sababu alimwamini Yesu. Tofautisha. Ndio maana Paulo, ndio maana nani? Yohana ametofautisha aina mbili za dhambi. Ameita dhambi ya mauti na dhambi sio ya mauti. Aliposema mwamini hawezi kutenda dhambi, kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi, alikuwa anazungumza kutokuamini. Hawezi kurudi kwenye kutokuamini. Kwa sababu mbele yake anasema akimwona ndugu yake anatenda dhambi ya mauti, huyo hawezi kumwombea. Sababu kumsaidia mtu asiyemwamini sio maombi, ni kumhubiria injili ya amini. Si ndio? Kuna watu wengi hapa wanaombea ndugu zao wabadilike bila kuwapa injili. Injili kwanza, alafu akimwona anatenda dhambi sio ya mauti amuombee. Dhambi sio ya mauti maana yake nini? Anaiba, ana nini? Yule anaweza akarespond ukuaji wa roho kwa sababu tayari he is alive in the spirit. Only living things grows. Kwa kukua kiroho ni zao la mambo mangapi? The right message and the right and prayer. Sawa? Kwa kama mchungaji na waamini wengine wanaweza kumwombea mwamini mwenye tabia mbaya akaacha hiyo tabia kwa sababu ana roho wa Mungu ndani yake. He can respond to prayer. Lakini ukimwambia mtu ambaye ni mlevi, na sometimes wamama wanadanganywa hapa, unakuta mume wake haamini injili, yuko kwenye maombi ya kumwombea aache pombe. Cha kwanza anachohitaji ni kuamini injili ili apokee roho wa Mungu. Ukimwombea ukuaji wa kiroho, kuacha pombe, sigara na hivyo vitu vingi, atarespond easily compare to mtu ambaye hajawahi kuokoka. Akiacha pombe atahamia kwenye starehe nyingine, kwa sababu hiyo ni nature yake. He doesn't have the spirit of God. Kwa tunamshangaa kwanza, kwa nini hanywi pombe? Kwa nini? Kwa sababu nini? Sio hana roho wa Mungu. Tunaelewana eh? I said many things because of your question. Lakini we can do systematic on spiritual growth. How do we deal this kwa muda wa kutosha? Sawa eh? Yeah. Hilo swali naweza kujibu kwa muda wa mrefu kwenye somo la spiritual growth. Kwa sababu kwenye spiritual growth we are dealing with conduct and ministry. Sawa eh?
Yeah. Kuna swali ambalo ni very hot burning. Au lazima mengi yatakuwepo, lakini tutaendelea. Au mmemaliza, hatujamaliza kipindi leo. Do you understand this? Yeah. Kwa hiyo kwanza tunamalizana na kazi ya Yesu, tunaifunga. Amemaliza kazi yake, tudili na mwenendo. So mwenendo tutadili nao, lakini mwenendo hauhusiki kuondoa wokovu. Okay? Mwenendo tufanya nini? Tutadili nao. Kabla ambao unamshughulikia mtoto wako, lakini hamuondoi kwenye nyumba kama sio mwanangu. Sawa eh? Yes. Nafikiri tutaweka something clear, alafu tutaendelea wiki tutaendelea wiki ijayo. Ah, una swali au nini tena?
Burning.
Eh?
Yani lina burn sana. Ila najua yani nina swali ambayo it's a burning question. Ila najua unaweza ukalijibu kwa yes or no, alafu tunaondoka.
Ah, yes or no, alafu tunaondoka.
Ehe, sio yani
Shida ni kwamba kuna majibu hayana yes or no.
Aya, so mimi hapa ni yani my big takeaway ya leo ni how unconditional and how yani how unconditional salvation is na how like the quality of it, si ndivyo?
Yes. The quality, I like that, the quality of it.
Na yani the quality of it, right?
Yeah. Both expensive, both cannot be broken.
Sasa mimi hapa
It has insurance and assurance.
it's not complex.
Full guarantee.
Kama
Yesu oe, amefanya kazi kubwa sana.
the genes za mamangu zilivyo kwenye my system.
Yeah. You got it.
Yes. Sasa my question was nani, so does God's love have a limit? Is it in any way conditional? Kwa sababu kwa nini nauliza hivyo ni kwa sababu pale mwanzoni ulianza na kuhusu Noah, how God gave the world 120 years.
Yeah.
Si ndivyo? Kwamba is there a point ambayo it gets to a limit kwamba God says, you know what, I've done the most, I've given you every chance I can give you, sasa it's over for you, yani ndo the flood is coming towards you. Is there a limit to God's love?
No, there is no limit. It is man that limit it, not God limit.
Okay.
Yeah, you choose to believe or reject. That's the limit. The limit you put yourself.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay, that answers it very well. Thank you.
You're welcome.
Aye.
Haya. So, can we close here? Maana kwanza samahani imechukua dakika nyingi zaidi leo. Yeah, tunaweza kumshukuru tu Mungu jamani. Kwanza kupewa ukombozi wa milele jamani. Just imagine ulipokuwa una fight kujikomboa. Alafu naambiwa kumbe ni eternal salvation. Yani, when I found that nikaanza kusmile ndugu zangu. Sasa, kumbe ulimaliza. Na yote alimaliza. Alafu hatuamini. Sisi Wakristo tuna ukasuku mwingi sana. We sing a lot of things we don't believe. Can we thank God a bit? Father, in the name of Jesus. Asante kwa sababu ya upendo wa ajabu ambao umetudhihirisha katika kufa na kufa kwa Yesu Kristo. Asante kwa kutuleta katika ufahamu wa kuona ubora wa kazi hiyo, nguvu ya kazi hiyo, umilele wa kazi hiyo. Tunaomba na kupokea kwamba tunapoendelea kujifunza, maisha yetu yanakuwa affected kiasi kwamba mwenendo wetu una reflect upendo huo tuliopokea, namna ambavyo tunawatendea wengine, namna tunavyoenenda katika upendo, namna tunavyoepuka uovu, kwa sababu kile ambacho kimemuua Kristo ndicho ambacho ametukomboa nacho. Tunao huo uwezo ndani yetu kwa sababu ametupa Roho wake. Katika jina la Yesu. As we continue to learn kwenye vipindi hivi, tunapokea ufahamu kamili, precious knowledge, epignosis, kiasi kwamba mwenendo wetu wote unakuwa ni udhihirisho wa Kristo aliyetupenda katika jina la Yesu. Tunapoendelea kujifunza na kutafakari hata kwa wiki nzima, tutakapokutana tena kwenye session nyingine, tunaendelea kuimarishwa zaidi, tunaendelea kufanywa bora, tunaendelea kuona utendaji wa hiyo kazi ikiwa ni halisi katika kila mmoja wetu, katika jina la Yesu. Wote watakaosikiliza na audio hii wataelewa kile ambacho tumeelewa, hawatasikia kile ambacho hatujasema, hawataelewa kile ambacho hatujaelewesha, kwa sababu Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu anashuhudia kwamba hii ndio uhalisia wa kazi yake. Hakufa kondoo, ni mwana wa Mungu mwenyewe aliyekufa kwa ajili ya kutondolea dhambi zetu. Nasi tunaona ubora wa kazi hiyo na tudumu katika kutazama, maana macho yetu yametiwa nuru. Katika jina la Yesu, amen. Mkawe na siku njema, tutaonana wiki ijayo.
Yes, Ndugu yangu, rafiki yangu, naamini umepata shule ya kueleweka kabisa ambayo itakusaidia kusonga mbele katika kumjua Kristo. Usiache maarifa haya, share na rafiki yako, share na ndugu yako apate maarifa haya ya kukulia wokovu. Barikiwa sana sana sana, naendelea kuwa mwanafamilia wa familia hii ya Next Level Mentality. Subscribe, share, comment hapo chini, tuambie masomo haya yanakubariki namna gani. Tukutane tena wiki ijayo. Umebarikiwa sana. We always say excellence is our portion. Mafanikio, ufanisi ni sehemu ya maisha yetu. God bless you. See you next week.